Ni juhudi za makusudi za kupambana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa watoto hawa wanajifunza kwa vitendo shughuli hii ya kishujaa ya kupanda miti. Hawa ni wanafunzi wa shule ya msingi Vidunda ambao makala hii imewakuta wao pamoja na walimu wao wakitekeleza kwa vitendo upandaji wa miti katika maeneo ya shule yao, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa kampeni ya Soma na Miti. Zoezi hili la upandaji miti ni matokeo ya ushirikiano mzuri na wadau wa mazingira ambao hufahamika kama African Wild Foundation AWF kupitia mradi wao wa matumizi bora ya ardhi unaolenga kupunguza athari za kimazingira zinazotokana na shughuli za kibinadamu kama vile kilimo na ukataji wa mkaa.
Unatakiwa ufanyeje? Umwagie maji. Huu mche hutakiwi kukauka. Ukikauka ni kosa. Tuwe kwenye shimo, si ndivyo? Tutafukia udongo mpaka tuhakikishe hiki kiriba hakionekani. Sawa? Tunafukia udongo vizuri na kushindia na kukiacha. Tupo pamoja? Sasa twende njoo tufanye mfano. Njoo tufanye. Hii miti tumeipata kutoka kwenye mradi wa wadau wa mazingira wanaoitwa AWF, ambao walikuja waliendesha semina za utunzaji wa mazingira sambamba na ufugaji wa nyuki katika kijiji chetu cha Vidunda. Na sisi kama wadau wa elimu basi tulipata nafasi ya kualikwa. Tulikwenda walimu pamoja na wanafunzi wetu kupata elimu hii. Miti ambayo tumeipanda mpaka sasa, tumepanda miti ya matunda aina ya michungwa, miti ya miembe pamoja na maparachichi, lakini kama itosha hata hivi leo tumetoka kupanda miti aina ya misebelea. Lakini wao pia walitugea miti ya asili ambayo bado hatujafanyia kazi.
Ili kuhakikisha zoezi hili la upandaji wa miti linakuwa endelevu, wanafunzi hususan wa shule za msingi wanashirikishwa ili kujenga utamaduni na tabia za kupenda kupanda miti katika maisha yao ya mbeleni.
Shirikisha wanafunzi hao kwa sababu hawa ni watoto wadogo ambao tunawalea hapa. Sasa katika kuwalea tulitamani kuona na wenyewe pia wanaweza kurithi tabia hii ya upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira, na sisi tunakwenda kuachia madaraka baadaye, basi wao waje kushika hatamu kuwa walimu pia wa utunzaji wa mazingira.
Majina naitwa Kambenga Nasoro Kambenga, nasoma shule ya msingi Vidunda, nasoma darasa la 6. Nilihudhuria semina ya kuhusu utunzaji wa mazingira, kwa tujifunza kuhusu ufugaji wa nyuki, kuhusu kutunza mazingira pamoja na kupanda miti. Tunapopanda miti tunapata faida moja, tunapata hewa ya oksijeni; mbili, tunapata vimvuli vya kupumzika na kadhalika. Nachohamasisha wanafunzi wenzangu kwamba waitunze miti yao kila siku, wanapokuja shule waje kuikagua kwamba inaendeleaje, na mwisho itawaletea manufaa wao wenyewe.
Upandaji miti katika maeneo hayo si tu kwa ajili ya kutunza mazingira bali hata kutunza vyanzo vya maji, kwani eneo hilo hutegemewa zaidi kwa uzalishaji wa maji yanayotumika katika miradi ya kimkakati kama vile bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere na lile la Kidatu, lakini pia hutumika katika kilimo cha umwagiliaji katika mashamba ya miwa bonde la Kilombero.
Vidunda pia ni chanzo muhimu sana au ni chanzo chetu cha kimkakati kama wilaya ya Kilosa kwa sababu maji yake yanatumika kufua maji katika bwawa la Mwalimu Nyerere na bwawa la mto, bwawa la Kidatu, ambao vyote vinategemea sana uhai na uwepo wa chanzo cha maji au kidakio cha Vidunda. Lakini pia kwa upande wa chini tena kilimo cha miwa ama umwagiliaji wa miwa ambapo unategemea sana uwepo wa chanzo cha maji au kidakio cha Kidunda, kwa sababu naweza kusema hivi uhai wa viwanda vyetu vya sukari vya upande wa Ruaha hasa Illovo inategemea sana maji yake ambayo yanatumika kumwagilizia miwa, ambayo miwa baadaye kuja kutengenezea sukari. Kwa hiyo Vidunda ikiharibiwa ni wazi kwamba hata uchumi wetu uzalishaji utapungua na hata pia uchumi wetu pia utapungua, kwa sababu hakutakuwa na shughuli za kiwanda cha kutengenezea miwa ambayo chanzo chake kubwa ni Vidunda.